Nini? Nimekitengeneza katika mfumo wa hisabati, wa hesabu, wa mathematics. Bwana Yesu apewe sifa. Kipo katika huo mfumo. Kichwa cha somo kipo katika huo mfumo. Turejee kidogo fungu letu, fungu letu kuu linalotoka katika kile kitabu cha Kutoka 20 na lile fungu la 13. Turejee hapo kidogo.
Kutoka sura ya 20 fungu la 13, neno la Bwana linasema usiue.
Ndio. Basi limemaliza. Neno la Bwana linasema usifanye nini? Tuombe. Baba wa mbinguni, neema na rehema zako ziendelee kuambatana na sisi katika somo hili kwa jina la Yesu, amina. Kutoka 20 fungu la 13 anasema usifanye nini? Usiue. Viko vitu vingi ambavyo vinaweza kuua watu wa Mungu. Wangapi walishaua? Hebu nipungieni mkono. Wangapi tumeua? Mzee Manguo, mkono wako umeunyosha kiinjilisti kabisa. Basi Mzee Manguo ametuwakilisha wote hapa. Somo linasema fungu linasema usiue. Zipo namna mbalimbali za kuua, na ndio maana watu tumenyosha mikono. Ziko namna mbalimbali za kufanya nini? Za kuua. Unaweza ukaua kwa kutumia nini? Mkono. Unaweza ukaua kwa kutumia nini? Ngumi, lakini ngumi imeshakusanya ndani ya mkono. Unaweza ukaua kwa kutumia nini? Mguu. Tunavyo vitu vingi vinaweza kusababisha mauaji. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi nadhani baada ya somo hili nitahoji tena swali hilo, wangapi tulishaua? Ndipo kichwa cha somo kikaja kikisema ya kwamba ulimi ukijumlisha na mdomo. Nazisikia tu hizo. Somo linasema ulimi ukijumlisha na mdomo sawa sawa na wimbo wa waimbaji. Bwana Yesu asifiwe. Sawa sawa na wimbo wa nani? Maana waimbaji wamesema ya kwamba kuna mambo tu haya mimi niliyoyapigia mstari. Utakaa katika kile kiti cha utakaa pamoja na Mungu ukifurahia na kula lini? Vinono. Lakini kuna nyingine tena, utakuwa unalia na kusaga nini? Meno. Hilo ndilo jibu la swali nililoliuliza. Wangapi tuko pamoja? Wangapi nimewaacha? Hilo ndilo jibu la swali nililowauliza. Ulimi kujumlisha mdomo sawasawa na Mithali 18 na lile fungu la 21. Msomaji.
Kitabu kile cha Methali sura ya 18 fungu la 21, neno la Bwana linasema
Ndio. Karibu.
mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Hebu parudie tena hapo.
Kitabu kile cha Methali sura ya 18 mstari wa 21, neno la Bwana linasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
Ndio. Neno linasema ndio. Ndio.
Niendelee.
Endelea.
Apandaye mke apata kitu chema, apataye mke apata kitu chema, na ajipatiaye kibali kwa Bwana.
Naweza tukaishi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Methali imeongea juu ya wokovu, ikaongea juu ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ulimi ukijumlisha na mdomo sawasawa na wokovu au nini? Jamani, wokovu au nini? Au mauti.
Tunarudi kwa wimbo wa waimbaji. Ukiwa na wokovu utakula vinono, eh? Lakini usipokuwa nao Kwa hiyo hilo ndilo jibu la swali nililoliuliza. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi. Ulimi nao unaweza kuua watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tuna ulimi? Isingekuwa COVID ningewaambia kila mmoja amgeukie mwenzake amfanyie. Huwa ninawaambia kila mmoja amgeukie mwenzake amwambie Yesu anakupenda muda mwingine. Lakini kwa sababu ya hali ya hewa na afya sitawaambia kumgeukia mwenzako. Tuliache hivyo hivyo. Kwa hiyo basi ninakwenda kujikita katika kipengele cha ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Nitajikita hapo kwa muda mfupi sana na jina la Bwana litatukuzwa kwa namna hiyo. Upo wimbo waimbaji wa kwaya ya vijana huwa wanauimba. Wimbo huo, Bwana Kasoga, njoo tuimbe bwana. Yaani leo ni summary tu alafu tunamaliza. Njoo tuimbe bwana. Nani anaujua? Ulimi. Tuanzie tu hapo. Ulimi kiungo. Ehe, hapo tu. Twendeni wanakwaya.
Ulimi kiungo kidogo.
Subiri. Wanakwaya twendeni.
Ulimi kiungo kidogo. Chaweza kuleta maafa, hasa kikitumiwa vibaya.
Jamani, hao wanaimba kama wanaomboleza. Hata kanisa la nje halisikii. Hebu wapatie maiki hapo tu, twende polepole. Twende polepole tuone. Haya, hebu twendeni sasa wote.
Ulimi kiungo kidogo kiweza kuleta maafa,
hasa kikitumiwa vibaya, chaweza kuleta huzuni, chaweza kuleta maafa, ugomvi, masengenyo, hata kifo. Ulimi kiungo kidogo kiweza choleta maafa, hasa kikitumiwa vibaya, chaweza kuleta huzuni, chaweza kuleta maafa, ugomvi, masengenyo, hata kifo. Nanyi pendaneni, asema Yesu, mpendane kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi pendaneni, asema Yesu, mpendane wala tiini amri.
Haleluya kanisa. Hata hapo tu ninaweza nikaishia nikasema Bwana atubariki, twende nyumbani kwa amani ya Bwana. Mnasemaje? Amina. Katika pita pita yangu nikapita nikakuta mtu mmoja ananiambia nategemea kuhudhuria kesi. Nikamuuliza kesi ya nini? Akasema ninashtakiwa kwa kumtishia mtu kumuua. Bwana Yesu asifiwe. Ninamtishia mtu kumfanya nini? Ulimfuata na panga? Akasema la, sikumfuata na panga. Ulimfuata na jembe? Akasema la, sikwenda na nini? Ulienda na shoka? Akasema la, wala sikwenda na nini? Na shoka. Nikamuuliza umeenda kumtishia na nini? Akasema nilipofika nikajawa na jazba, nikamwambia ya kwamba yani wewe siku moja nitatoa roho yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunarudi kwenye wimbo tuliomaliza kuimba pia. Jibu linakuja ni nini? Jibu linakuja ni nini? Mtu anakwenda mahakamani. Aliponisimulia anaenda mahakamani, kwa kweli nikasema hebu acha tuje tuzungumze kidogo juu ya ulimi.
Ulimi ulivyo unatamka tu, alafu unarudi unajificha wapi? Kinywani. Yaani wenyewe unasema tu, alafu unafanya nini? Unarudi. Tafakari sana juu ya ulimi. Bwana Yesu asifiwe. Tafakari sana juu ya nini? Geukia jirani yako mwambie tafakari sana juu ya ulimi. Mtu amekwenda mahakamani kwa sababu ya kiungo kinachoitwa nini? Jumlisha nini? Sawa sawa na nini? Narudi tu pale Mithali 18:21. Talikuta jibu hapo. Kwa hiyo nilisikitika sana kusikia habari ya kiungo kilichojificha ndani ya mdomo kinampeleka wapi? Mahakamani. Nikapata somo hapo ya kwamba ipo haja ya kuzungumza juu ya ulimi. Tukiangalia katika kile kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya 3 na lile fungu la 5, Yakobo 3 anzia fungu la 5, twende mpaka fungu la 8 hapo.
Yakobo sura ya 3 mstari wa 5.
Sura ya 3 ndio. Karibu.
Neno la Bwana linasema, vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo.
Neno la Bwana linasema, vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kikubwa. Mnasemaje? Mnasemaje? Biblia imesema mkubwa. Ndiyo, rudia msomaji.
Neno la Bwana linasema, vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo,
Ndiyo. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo,
nao hujivuna majivuno makuu
nao hujivuna majivuno manini?
makuu.
Majivuno makuu. Nilianza na lungu upande wa wanakwaya. Oh, tumeitwa huku, tukaitwa kule, tukaitwa huku. Kinachosema ni nini? Kinachosema ni nini? Msomaji twende.
Anasema, angalieni jinsi moto mdogo washavyo msitu mkubwa sana
Ndiyo. Moto mdogo unavyowasha msitu mkubwa nini?
sana.
Hebu tusubiri hapo. Kile kinjiti cha kiberiti, kinjiti kimoja cha kiberiti ukikiwasha Bukaga hapa, kimekutana na nyasi iliyokauka, ukakiwasha wapi? Kitateketeza eneo gani? Mwinjilisti Singa jibu. Kwa mfano, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilitaka umbali huo. Nyasi inaweza ikateketea kuanzia Bukaga Center kwenda hadi wapi?
Mjini.
Hadi mjini. Basi tuchukulie hadi Kishiri Center. Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo tunarudi sasa kwenye fungu hili. Anasema ya kwamba
Fungu la 5
ndio,
au niende wa mstari wa 6.
anzia hapo ulimi.
Anasema, vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makubwa.
Ndio. Ndio. Nao hujivuna majivuno makubwa. Ndio.
Angalieni jinsi moto mdogo washavyo msitu mkubwa sana.
Ndio.
Na ulimi ni moto ule ule ulimwengu wa uovu.
Ndio.
Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio utiao mwili wote unajisi.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe. Pigia mstari neno unajisi. Huo ulimi ndio unamtia mtu nini? Nikitaka kwenda sehemu fulani lazima nifanye mazungumzo, si ndio? Kwa mfano yule mtu aliyekwenda kumshambulia mwenzake kwa ulimi, kumtishia kifo mwenzake, ina maana alifanya mjadala, akafanya mjadala, akafikia mwafaka wa kuondoka na hasira kwa kutumia ulimi ule ule, ndio ukamfanya akafanya maamuzi ya kuondoka kwenda, si ndio? Ulimi umemfanya akafanya maamuzi, ukawa ulimi jumlisha mdomo, ukaleta maamuzi ya mwili mzima, kwa sababu ulimi unajivuna mambo makubwa. Alipofika kule, matokeo yake ndio hayo, akamtishia kifo kwa ulimi, kisa ametamka takuja kutoa roho yako siku moja.
Wala hakwenda na panga, wala hakwenda na jembe, lakini ametamka kwa nini? Yule mtu akabeba familia yake, wakaenda kufungua kesi. Wamefungua kesi, huyo mtu sasa ana adhabu. Kila baada ya muda fulani anasafiri. Nasafiri bwana, unaenda wapi? Kuhudhuria kesi. Ya nini? Imesababishwa na nini? Imesababishwa na ulimi. Ndiyo, twende mpaka 10.
Anasema washa moto mfululizo wa maumbile, nao washa moto na jehanamu.
Ndiyo. Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ulimi. Ulimi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ulimi. Geukia jirani yako, mwambie ulimi. Mwambie kwa ujasiri, ulimi. Kasoga wewe umwambie jirani yako juu ya ulimi. Mwambie jirani yako juu ya ulimi. Kwa hiyo basi nikapata somo ya kwamba ulimi ni kiungo tu kidogo ambacho kinaweza kuleta nini? Maafa. Kama Mkristo umejipanga kutumia ulimi wako vipi? Kama msafiri wa kwenda mbinguni unayetegemea kwenda kula vile vinono vilivyoimbwa na waimbaji, umejipanga kwenda na maneno gani? Bwana Yesu asifiwe. Umejipanga kwenda na maneno yapi ambayo yatakupeleka kula vinono vya mbinguni? Bwana Yesu apewe sifa. Muulize jirani yako, umejipanga vipi? Utaiona kama ni lugha fulani ngumu, lakini muulize tu, umejipanga vipi? Je, ni kilio cha kusaga meno? Je, ni kula vile vinono vya mbinguni na Mungu? Badilisha maneno yako. Nibadilishe maneno yangu mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Badilisha maneno yako mchana wa leo. Tunapoielekea miisho ya mwaka 2021, tunapojiandaa kwenda 22, je, umejipanga kusafiri kwa namna gani na ulimi wako? Je, nimejipanga kusafiri vipi na ulimi wangu kwenda mwaka 2022? Yupo Yesu anayeweza kufundisha. Yupo Yesu anayeweza kuonyesha maneno ya kuzungumza na wana na binti za Mungu. Kama Wakristo tunaojiandaa kumlaki Bwana Yesu mawinguni, tunapaswa kubadilika kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Tunapaswa kubadilika kupitia jina la Yesu Kristo.
Amen.
Haina haja ya mtu kuacha biashara yake. Haina haja ya mtu kubadilisha biashara yake. Anachopaswa kubadilisha tu ni nini? Maneno. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huna haja yoyote ya kwenda kwa mganga wa kienyeji. Huna haja yoyote ya kwenda kupigiwa ramli ya aina yoyote. Cha msingi badilisha nini? Maneno yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo basi mchana wa leo nipende kuwaletea tu katika ile Yoshua 1 na lile fungu la 8. Tuone Mungu alimwambia nini Yoshua. Yoshua 1 lile fungu lile la 8.
Kitabu kile cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8.
Ndiyo.
Neno la Bwana linasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako,
Neno la Bwana linasema, ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke wapi? Ndiyo.
bali yatafakari maneno yake mchana na usiku.
Yatafakari maneno ya nani? Mchana na nini? Ndiyo.
Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza akabeba maneno ya Torati ya Biblia akayajaza ndani ya mdomo. Bebelea Biblia, shindilia mdomoni, alafu unatembea unasema Mungu alimwambia Yoshua afanye nini? Ayashikilie maneno ya Torati mdomoni. Utabeba Biblia? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba inatupasa kama Wakristo tumtangulize Mungu katika mazungumzo yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Tumtangulize Mungu katika uinjilisti wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumtangulize Mungu katika ushemasi wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumtangulize Mungu katika kila jambo tunalokwenda kulisema, katika kila jambo tunalokwenda kulinena, ili jina la Bwana lipewe nini?
Sifa.
Sifa. Tunahitaji Wakristo tunaojiandaa kwa ajili ya safari ya mbinguni, watu wajifunze kutoka kwetu. Mnasemaje? Tunahitaji kuwa nuru iangazayo mahala pote duniani. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akipita anashuhudia ya kwamba Mwadventista Msabato ana maneno yanayomuongoza mtu katika ile nini? Ile kweli. Maana ile kweli itatuweka huru. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hivyo basi nikusihi mtu wa Mungu mchana wa leo ya kwamba hauna haja ya kubadilisha mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Hauna haja wewe mama ya kubadilisha mume wako. Cha msingi mgeukie Yesu abadilishe maneno. Jamani, abadilishe nini? Ni Yesu peke yake anaweza kukuongoza katika kinywa chako. Ni Yesu peke yake anaweza kukuongoza katika biashara yako. Hakuna habari ya kwenda kwa mganga wa kienyeji juu ya biashara yako. Kinachopaswa kufanya ni kubadili maneno yako. Bwana Yesu apewe sifa. Maneno ya Yoshua, maneno ya Mungu kwa Joshua ninayapenda kwa kweli. Ninayapenda sana. Juu ya kuiweka torati mdomoni mwake, ili atakapokuwa akinena ananena juu ya nini? Juu ya utukufu na ukuu wa Mungu. Mchana wa leo sitakwenda kuchukua muda mwingi, isipokuwa ninakusihi mtu wa Mungu utafakari na umkaribishe Roho wa Bwana akaweze kukuongoza, akaweze kuniongoza ili niweze kuishinda tamaa ya ulimi, ili niweze kuishinda tamaa ya mdomo. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo basi mchana wa leo tunapokwenda kuhitimisha tu somo hili kwa ufupi, nipende kusema mambo machache. Jambo la kwanza, nauliza swali tena, wangapi tulishaua? Hiyo ni kuua bila kukusudia, yaweza kuua bila kujua. Umetembea, umetembea, ukakuta watu wanagombana, ukasema ya kwamba mimi nitaenda kuamua ule ugomvi. Unafika kuamua ule ugomvi, unakuta ni adui yako ndio anafanya nini? Badala ya kuamua ugomvi, wewe unafika unafanya nini? Unamwaga petroli. Matokeo yake ni nini? Tunalichafua jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo basi mchana wa leo nipende kuuliza ya kwamba ni watu wangapi wanasema ya kwamba Mungu wa mbinguni kupitia somo la ulimi jumlisha mdomo sawasawa na Mithali 18 fungu la 21, ninaomba Mungu wa mbinguni aniandae upya. Ninaomba Mungu wa mbinguni anifinyange upya ili nianze safari yangu vizuri, ninene sawasawa na mapenzi ya Mungu. Unaweza ukasimama. Wakati unasimama mwimbishaji, tunaweza tukarudi katika ule wimbo wetu nambari 16. Wimbo nambari 16. Wakati wimbo unaimba, mwinjilisti Singa nikualike uje mbele hapa ili tuweze kufanya maombi kwa ajili ya kibeliti na njiti ya kibeliti. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuiandae njia yetu ya kuelekea wapi? Mbinguni. Mungu wa mbinguni anatusihi mchana wa leo ya kwamba sisi kama Wakristo tukawe nuru iliyo njema miongoni mwa watu wa Mungu walioko duniani. Wimbo nambari 16.
Bwana ninakuhitaji,
Kila mmoja mwalike Bwana katika roho yake tunapokwenda kuhitimisha somo hili.
Bwana ninakuhitaji, ni mpofu maskini, unishike mkononi, kwako napata nguvu. Kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji, kila saa, kila saa.
Zitamani zako kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji kila saa, kila saa. Unilinde kila saa, wewe ukiniongoza nitakwenda salama. Nenda nami siku zote, unuru na uzima. Kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji kila saa, kila saa. Unilinde kila saa, na ikiwa mbeleni sehemu yangu ngumu, au ikiwa furaha, unilinde kila saa, kila saa, kila saa, Bwana ninakuhitaji kila saa, kila saa. Unilinde kila saa.
Wito wangu kwako ni kwamba ukiwa unaenda kazini, muite Bwana akulinde kinywa chako kila saa. Ukiwa unakwenda kwenye kikao kazini kwako, mwite Bwana awe nawe kila saa. Ukiwa unakwenda katika biashara yako, mwite Bwana awe pamoja nawe kila saa. Maana wateja wanaweza wakakimbia kisa ulimi wako. Wateja wanaweza wakakimbia kisa mdomo wako. Lakini mchana wa leo ninakutia moyo ya kwamba yupo Yesu anayeweza kukuletea wateja, na Yesu yuko katika ulimi wa kila mmoja. Hivyo basi mchana wa leo tunapokwenda kuomba, mwambie Mungu, niumbie maneno mapya, niumbie ulimi safi, niumbie mdomo safi, na hivyo Mungu awe pamoja nanyi kwa jina la Yesu. Amen. Mwinjilisti, karibu.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu, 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 Mungu muumbaji, wastahili wewe heshima, sifa na utukufu na kuabudiwa milele, maana wewe peke yako ni Mungu, zaidi yako hapana mwingine. Jina lako Baba litukuzwe na mapenzi yako yazidi kutimizwa. Mchana wa leo umekuwa mchana wa pekee sana katika maisha yetu. Umechagua kusema nasi kwa njia ya Roho Mtakatifu kupitia vinywa vya mtumishi wako. Umetukumbusha juu ya madhara ya ulimi. Baba wa mbinguni, ulituumba na ukatupatia ndimi ili tuweze kubariki kazi yako na kubariki wengine. Lakini tazama, yule mwovu ametumia ndimi zetu kusababisha madhara makubwa duniani. Na mchana wa leo, kwa sababu umetukumbusha Baba, tunasalimisha ndimi zetu mbele zako. Wewe unayeweza kutuumba upya, wewe unayeweza kuzitawala, ukazifunge kwa lijamu, ili jina lako Baba lipate kutukuzwa. Tusaidie kutumia ndimi zetu vizuri, tusaidie kusema maneno yanayobariki, tusaidie kusema maneno yanayoinua, tusaidie kusema maneno yanayowafanya watu watafakari ukuu wako. Na pale tunapokwenda kinyume na mapenzi yako kupitia ndimi zetu, Baba, kwa njia ya Roho Mtakatifu tukumbushe kwa haraka na ukazuie ndimi zetu kuendelea mbele. Zaidi tunajiweka mikononi mwako mchana wa leo. Tunapoelekea kutoka sasa mbele zako, tembea pamoja nasi. Pasiwe hata mtu mmoja aliyekuja kutoka nyumbani kwake kuja kukuabudu atakayerudi kama alivyokuja. Tusaidie sote kurudi tukiwa tumebarikiwa, Maana ndilo ombi letu katika jina lako Yesu, amina.
Ya hapo ndo tumefikia mwisho wa ibada yetu kwa siku ya leo. Nafikiri kitu cha msingi tu ni kwamba watu tuzingatie matangazo kama yalivyotolewa.
Hasha, maneno mabaya yasitoke kinywani mwako. Oh, moyo mwema uzuie ndimi zako zisichafuke. Hasha, maneno mabaya yasitoke kinywani mwako. Oh, moyo mwema uzuie ndimi zako zisichafuke. Ulimi kiungo kidogo kiweza chaleta maafa, hasa kikitumiwa vibaya. Chaweza kuleta huzuni, chaweza kuleta maafa, ugomvi, masengenyo, hata kifo. Ulimi kiungo kidogo kiweza chaleta maafa, hasa kikitumiwa vibaya. Chaweza kuleta huzuni, chaweza kuleta maafa, ugomvi, masengenyo, hata kifo. Nanyi pendaneni, asema Yesu, kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi pendaneni, asema Yesu, wala tiini amri. Nanyi pendaneni, asema Yesu, pendane kama mwanzo alivyotupenda. Nanyi pendaneni, asema Yesu, wala tiini amri. Tusinene kwa hasira, inazaa huzuni. Pendo lako e Mwokozi linatosha